DCP Party leader Rigathi Gachagua has rallied the people of Mbeere North in Embu County to support Newton Kariuki as their next Member of Parliament in the upcoming by-election. Rigathi led other opposition leaders in campaigning for the Democratic Party's candidate, urging the electorate to defy the ruling UDA party. Similarly, UDA bigwigs led by Public Service Cabinet Secretary camped in various towns in Mbeere North to popularize their candidate Leo Wamuthende. Meanwhile, UDA leaders allied to Deputy President Professor Kithure Kindiki has warned their ODM allies that the position of Deputy President will be part of negotiations between the two factions of the broad-based government.
With less than a fortnight to the Mbeere North parliamentary by-election, the United Opposition combed various towns in Embu County, popularizing their candidate Newton Kariuki.
Nani atashinda? The contest is simple. Kwa sababu huyu kijana ameletwa, na hiyo kijana hana makosa, ni mtoto wetu. Tutamsaidia huko mbele tukiunda serikali. That boy, there is no problem. Anatumika tu, hata hana kura ya hapa mbele. Utapigia kura mtu namna gani hawezi jipigia?
Firstborn wa kwanza wa United Opposition anazaliwa mlima huu hapa Mbeere North.
Similarly, UDA bigwigs led by Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku camped in various towns in Mbeere North to popularize their candidate Leo Wamuthende.
Tumeamua kauli moja, tutakaa ndani ya serikali ili tuendelee kuipata matunda ya serikali. Watuzurua mzee, watuzurua mzee, wapi kule wa Mlende, kule wa Mlende, kule wa Mlende, kule.
Elsewhere in Nandi County, UDA leaders allied to Deputy President Professor Kithure Kindiki, led by area Senator Samson Cherargei, warned ODM to keep off the position of Deputy President in their negotiations for 2027 elections.
Niliona watu wengine wakiongea wakisema, oh, ati in case tukienda negotiation na broad base, sisi tuko broad base, lakini kuna viti mbili hatuwezi ongelea kwa coalition, President William Ruto na Professor Kithure Kindiki. I want to tell them waombe zile viti vingine mpaka ya mzee ya mitaa.
Tusiumize hiyo bidii ambayo rais ameweka kuleta taifa pamoja. Na mambo ya huko mbele, ule mtu ule anajua peke yake ni Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anajua.
And in Kitui County, Wiper leaders led by area Senator Enoch Wambua dismissed President William Ruto's recent development tour of Ukambani as a failed mission that yielded no political traction for the Kenya Kwanza administration.
Saa ile mnapigania haki yenyu, msiwe na uoga, msiogope, kwa sababu mkiogopa, hiyo sio roho ya Mungu, hiyo ni roho ya mtu mwingine, hajulikani ni nani.
Meanwhile, in Kakamega County, DAPK's Malava parliamentary candidate Seth Panyako now claims the government is plotting to use police officers to rig the upcoming by-election on November 27th in favor of the UDA candidate.
Na askari wanne watakuwa nje ya polling center. Kazi ya hawa askari wanne ambao watakuwa nje ya polling center ni kuungana na hawa goons ambao wanatrainia pale Tende Primary School na wanalala Tende Second School kuleta mayhem, kupika wafuasi kupika wananchi ambao wanataka kwenda kupiga kura asubuhi, kuwanyang'anya vitambulisho na kuleta fujo katika maeneo ya kupiga kura.
Gisho Kiwashira, Sunday Express.